Kwa majina naitwa Ali Changwira, ni kaimu meneja uhusiano wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania. Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Uchukuzi yenye jukumu au yenye majukumu makubwa mawili. Moja, ina jukumu la kudhibiti sekta nzima ya usafiri wa anga, lakini pia inatoa huduma za uongozaji ndege. Kama ilivyo taratibu zetu, huwa tunatumia fursa ya maonyesho na maeneo na majukwaa mbalimbali kutoa elimu ya kazi zetu na maeneo ambayo tunafanya. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumekuja kwenye maonyesho ya Nane Nane hapa viwanja vya Nzuguni Dodoma. Kauli mbiu mwaka huu wa 2025 ni chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa hiyo kama ilivyo ada ya maonyesho haya na asili yake yanahusisha zaidi kilimo na maeneo ya mifugo, basi na sisi kama Mamlaka ya Usafiri wa Anga tuna mchango, kwa sababu moja ya maeneo ambayo tunayadhibiti ukiacha ndege na marubani na wale watu ambao wanatoa huduma katika viwanja vya ndege, pia tunadhibiti teknolojia ya ndege nyuki ama drone. Na teknolojia hii ina matumizi mbalimbali. Watu wapo wanaotumia kwenye picha, wako watu ambao wanatumia kusafirishia vifurushi, wako wengine wanatumia kama taxi kwa ajili ya kumove, mfano Dubai kule. Lakini pia teknolojia hii inatumika kwenye kilimo. Kwa hiyo kwa sababu teknolojia ipo na tayari wakulima wanazitumia, lakini kwa mujibu wa viwango vya Shirika la Kimataifa la Usafiri wa Anga Duniani ICAO, droni imetambuliwa kama ndege. Hivyo licha ya kuwa unayo na unaweza kuirusha, lakini kuna taratibu ambazo lazima uzifate za kiudhibiti kwa kupitia chini ya TCAA kwa ajili ya kuweza kuirusha drone yako kwa usalama. Kwa hiyo lengo la kuwa hapa sisi ni kuja kutoa elimu na ufahamu kwanza kwa wale ambao hawajaanza kuitumia hiyo teknolojia waichangamkie, lakini kwa wale ambao wanayo na hawajafanya usajili au watu wao hawajapata mafunzo, basi wakija kwenye banda la TCAA ni mahala sahihi, kwa sababu tumeongozana na watu wa Chuo cha Usafiri wa Anga Tanzania CATC, ambao ndio chuo pekee nchini kinachotoa kwa sasa mafunzo ya ndege nyuki. Hivyo wakija wataelekezwa namna ya kujiunga, gharama za kozi na kadhalika. Lakini pia upande wa pili, baada ya kusoma wataelekezwa namna sasa ya kupata leseni ambayo pia inatolewa na TCAA. Hivyo na wasii wakaribia kwenye banda letu, watakutana na wataalamu wetu. Tunaye mtaalamu ambaye ni mkaguzi wa ndege nyuki ambaye atawapitisha namna ya kupata leseni, lakini pia tuna watu wa chuo ambao watawapitisha kwenye mchakato wa namna ya kupata hiyo kozi ya ndege nyuki. Kwa ufupi ni hayo, lakini nasisitiza tu wakaribie kwenye banda letu, kwa sababu pia mbali na hayo maeneo ya kilimo kuna mambo mengine mengi ambayo tumewaletea.
Kwa majina naitwa Ibrahim Ahmed Abdallah, ni mkaguzi wa ndege nyuki au drones kutoka Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania, TCAA. Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania, TCAA, tupo hapa katika maonyesho haya ya Nane Nane mkoani Dodoma ya mwaka 2025, na lengo kubwa la mamlaka kuwepo hapa kwenye masuala ya drones ni pamoja na kutoa uelewa na elimu juu ya masuala mazima ya matumizi sahihi au njia bora za kisheria matumizi sahihi ya ndege nyuki hizo. Tunajua drones ni teknolojia ambayo imekuwa kwa kasi sana, na kwa nchini kwetu hapa ni teknolojia ambayo inaendelea kukua kwa kasi, na mojawapo ya maeneo ambayo inafanya vizuri hata kwa takwimu za mwaka uliopita 2024, katika maeneo ambayo yamefanya vizuri katika matumizi ya drones ni kwenye masuala ya kilimo. Drones ina applications nyingi kwenye masuala ya kilimo. Kuna masuala ya umwagiliaji, tunaona makampuni na mataasisi tofauti tofauti wanatumia teknolojia hii, lakini pia kwenye masuala ya kusurvey mashamba, lakini kujua kiwango cha udongo, aina ya mazao ambayo tutakiwa upande na vingine vingi ambavyo vinatumika kwenye masuala mazima ya kilimo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba application hii au teknolojia hii ya drones kwenye kilimo ni pana sana, na tunaambiwa hata baadhi ya nchi huko duniani kwa wenzetu wamekuja na drones ambazo zina uwezo wa kupanda mbegu katika shamba lako. Kama una shamba kubwa, haina haja ya kutumia mtu.
Ni kwamba unatumia hii teknolojia na unachukua muda mfupi katika kukamilisha hayo maswala. Lakini sisi kama regulator, lengo letu kubwa la kushiriki maonyesho ya Nane Nane, tunajua tunakutana na wakulima wengi, wadau wengi kwenye sekta ya kilimo, na wengi wao wanapenda kuingia katika hii teknolojia. Sisi tuko hapa katika kuwapa elimu kwamba ukiacha mbali swala zima la kutumia hii teknolojia kwenye kilimo, lakini kuna taratibu na sheria ambazo wanatakiwa wao wazifuate wanapoingia kwenye hii teknolojia, ikiwemo kuzisajili droni zao au ndege nyuki walizokuwa nazo na kuomba vibali vya kutumia kabla ya kuanza kutumia. Na kwa wale ambao wanaingiza hizi ndege nyuki za kilimo kutoka nchi za nje au nchi jirani, basi wanatakiwa waombe vibali vya kuingiza hizi drones nchini na waweze kuwepo katika database ya Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania kwa sababu ya masuala ya safety na security zaidi. Kwa wao kuwa na usajili wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga na kuwa na vibali, tunaangalia masuala ya safety and security, lakini kwa wao pia inakuwa ni advantage kwa sababu wanakuwa wanatambulika na taasisi za serikali na hata kwenye miradi ile mikubwa ambayo inatokea, ambayo iko mingi, watu wengi wanapata hii miradi kwa kuwa tu wana hizi wamesajili drones zao na wana vibali vya kutumia. Kwanza ningewashauri wadau wote ambao katika sekta ya kilimo, muda huu ni muda sahihi wa kuingia kwenye hii teknolojia ya drone. Lakini kwa wale ambao tayari wapo kwenye hii teknolojia ya drone au wana mpango wa kuingia kwenye teknolojia hii ya drone kwenye masuala ya kilimo, basi wahakikishe kwamba wanazisajili drone zao na kuomba vibali vya kutumia kabla ya kuanza kutumia. Asanteni sana.